Ambapo Rais William Ruto sasa anasema kuwa kuchelewa kwa pesa za kaunti kumesababishwa na msukumo wa madeni na mgao wa kufanikisha elimu nchini. Rais akiendelea kueleza imani yake kuwa uchumi wa taifa utaimarika. Rais aliendelea na ziara yake Mlima Kenya, pia amewahakikishia wakazi kuwa miradi yote ya maendeleo iliyoanzishwa na serikali iliyopita itakamilishwa. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Katika siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto Mlima Kenya, alikita kambi katika kaunti za Murang'a na Nyeri, na kote alipofika akazindua miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu na miradi ya maji. Na hapa rais akazamia swala la pesa katika serikali za kaunti, akisema kuwa kuchelewa kwa hela hizo kwa magatuzi kumetokana na mzigo wa madeni kupewa kipaumbele pamoja na kuelekezwa fedha kwa sekta ya elimu.
Hii Januari hata hawa governors kidogo wananiambia pesa yao ya kaunti imechelewa, lakini nimewaambia wacha nicheleweshe yenu kidogo, kwanza nihakikishe watoto wote wa Kenya wako shuleni. Hii Januari nimeweka bilioni 61 katika masomo ya watoto. Wale wa primary tumepatiana capitation, wale wa JSS tumepatiana capitation, secondary hivyo, TVET namna hiyo, university namna hiyo.
Rais William Ruto hata hivyo akisema kuwa serikali yake itaendelea kusukuma mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwani utaleta nafasi nyingi za ajira na kuwataka wabunge kuunga mkono juhudi za serikali bungeni kuunda sheria za ujenzi wa nyumba hizi.
Saa hizi inaendelea mjadala ya mambo ya housing kwa sababu kotini ilisema tupitishe sheria ingine na tukakubali, wacha tupitishe sheria ingine. Sasa nyinyi wabunge, please muharakishe hiyo sheria kesho. Mimi nataka kusign next week, hawa vijana waendelee kazini.
Kadhalika, rais akihakikishia eneo la kati kuwa miradi yote ya maendeleo iliyoanzishwa katika eneo hili itaendelea hadi tamati, huku naibu rais Rigathi Gachagua akishikilia kuwa uchumi wa taifa umeanza kuimarika.
Hii dola muuze leo na kesho na kesho kutwa. Msipouza mtaenda hasara kubwa. Hii dola mimi naona rais anapanga itafika 100.
Barabara zote za Mau Mau ambazo zilikuwa zimekwama kwa sababu ya kukosekana kwa pesa, nimeshapanga. Ile kisirani kubwa tulikuwa naye ni ile madeni makubwa watu wa BBI na Rege walituwekea.
Ujumbe wa rais kwa mlima ni kuwa uchumi unaimarika na kuwa hawakukosea walipompa kura kwa uchaguzi uliopita. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.